Katika vitu mojawapo ambavyo binafsi yangu napenda sana kununua nikiwa na pesa ni hivi hapa. Na ulimwengu wa sasa hivi unaruhusu kwamba unaweza ukawa na mic, ukarekodi kivideo chako vizuri au ukarekodi sauti yako vizuri, ukafanyia matangazo na ukafanya mambo mengine mengi sana. So leo nimekuja ku unbox na hapa nina baadhi ya mic ambazo nitazielezea. Kuna kama hii hapa professional condenser microphone. Kuna kama hii hapa universal microphone. Kuna kama hii hapa K9 mini wireless lavalier. Kuna hii hapa lavalier microphone macro cravat, na pia nina mixer. So hapa nitakuonyesha kitu kimoja kimoja. Okay, leo nitaanza na hii hapa ambayo ni lavalier microphone micro cravat. So hii ni mic ambayo inafanya kazi hapa, pamekuandikia for smartphone, cam recorder, DSLR, audio record, PC na mengineyo mengi. So ni mic ndogo ambayo inafanya kazi hizo kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye kamera, yani na platform zingine zote, hata kwenye mixer inafanya kazi. So ndani iko hivi. Okay. Hiki ni kijitabu cha maelezo. Kwa hiyo jinsi inavyofanya kazi, namna ambavyo inatumika. Kwa hiyo ni kitabu hiki hapa, kina maelekezo yote ndani. Na hapa kwenye hichi kijifuko kuna vitu vifuatavyo. Kibegi. Okay, kwanza kuna mic yenyewe, alafu kuna kijifuko hichi ambacho ndani yake mna vitu tofauti tofauti. Kuna hii hapa pop filter, hii unaiweka hapa, unaifunga kwenye kimic hichi, pop filter inafungwa hapa. Sawa, acha nikuwekee kabisa uone. Yes, inakuwa hivi. Hii inazuia labda upepo, inazuia mate, vitu kama hivyo. Inakuja na betri dogo la saa, betri la saa. Inakuja na betri la saa. Inakuja na clip ya kushikia, yani ukibandika hapa mic alafu unashikisha kwenye nguo. Inakuja na clip nyingine, hii pia ni ya mic, unaishikisha kwenye hii hapa transmitter ya mic ili isiwe na cheza cheza. Inakuja na socket ya kubwa ya kuplug kwenye kamera au kwenye nini, kwenye mixer kama hiyo hapo. Kwa hiyo hapa una plug hivi. Sawa, una plug hivyo alafu unaiweka mic yenyewe ndogo, na inakuja na pini. Nadhani hii ni pini ya kuchomolea betri. So hivyo ndio vitu vinakuja humu ndani. Tuizungumzie mic yenyewe. Ni mic ambayo ina waya mrefu kama unavyoonavyo, ina waya mrefu ni zaidi hata ya mita 6. Kwa hiyo inakupa wigo mpana wa kutembea umbali mrefu ukiwa umevaa mic hii. Na kama nilivyokuambia, inafanya kazi kwenye kamera, inafanya kazi kwenye mixer, inafanya kazi kwenye kompyuta, yani laptop na desktop, kote kote inafanya kazi. Kwa hiyo ni mic nzuri sana, na mara nyingi ukikuta mimi na rekodi voice au na rekodi video, mara nyingi natumia hii hapa. Mara nyingi natumia hii hapa. Lakini kuna muda pia huwa natumia hii K9, kuna muda huwa natumia hizi hapa. Nitakuonyesha moja baada ya nyingine. So leo tunaongelea hii hapa. So kwa mara yako ya kwanza unatakiwa ufungue hii. Kufungua hii ni hivi. Sawa, ukitoa hivi hapa kuna eneo la kuweka betri. Eneo hili Hapa kuna kama utepe. Huu utepe ni kwa niaba ya kutolea betri. Kwa hiyo hakikisha unapoweka betri uwe umelaza huu utepe, yani betri limekanyagia huu utepe kwa niaba kwamba ukitaka kutoa utavuta tu hivi na inachomoka. So tufungue tuweke betri. Betri linalotumika ni betri la LR44. Ukienda kwa wauza betri za saa watakuonyesha hili betri. Okay, tuweke sasa betri na unaangalia plus na minus iko wapi? Plus hii hapa na plus hii hapa. Kwa hiyo utakachokifanya unahakikisha kaka utepe umekalaza hivi kwanza, kametangulia hivi, alafu betri linafuata. Kwa hiyo unahakikisha kwamba betri imelalia haka kautepe, ili siku ukitaka kuchomoa ili betri au muda ukitaka kuchomoa ili betri unavuta tu haka kautepe na betri linatoka. Kwa utafanya hivi, baadaye utarudisha. Sawa, unarudisha hivi, kisha tena unakaza. Ukishakaza hivi, hapa iko tayari kwa kutumika. Sasa hapa kuna maelekezo kwamba ukipandisha hichi kitufe kikija hapa juu, basi unafanya kwenye nini? Kwenye, yani ukiiwasha hii mic unafanya kazi, unarekodi kwenye kamera. Ukiizima ndo inafanya kazi kwenye simu. Kwa hiyo hapa ambapo imezima hivi nikiplug tu kwenye simu tayari inaanza kufanya kazi. Lakini nikiwasha hivi, nikiwasha huku haitofanya kazi kwa sababu ipo kwenye kamera. Unatakiwa uplug kwenye kamera ama kwenye kitu kingine, mfano mixer na kadhalika. Lakini kwa vile ni kwenye simu inatakiwa iwe imekaa vile vile ilivyozima. So hapa nitaiplug ili nikusikilizishe uone inavyofanya kazi. Okay. Hapa nimesha plug tayari na nadhani unasikia sasa mic yenyewe. Ngoja nijaribu kupiga tuone ita nini. Oh. Yeah, nadhani hizo unazisikia. Kwa hapa tayari nimesha plug mic yenyewe na natumia mic yenyewe. Huu ndo uzuri wa kuwa unatumia mic na yeah, nadhani unasikia sauti inavyoingia ni tofauti na ile ambayo ulikuwa ukisikia hapo awali. So mic hizi ni nzuri sana na bahati nzuri ni kwamba ni kuplug na kuplay. Haina haja sijui ya nini, yani ukishaweka betri tu, ukiweka tu kwenye simu yako tayari inaanza kufanya kazi. Mimi binafsi yangu huwa nimependa sana hizi mic kwa sababu hii ndio mara nyingi sana natumiaga mara nyingi hii hapa. Au nisipotumia hii basi natumia wireless na wireless tofauti tofauti, na pia nitakuonyesha pia hizo baadhi ya wireless ambazo niko nazo. Hii ni Rabaone Unboxing na leo tuna unbox hizi hapa mic inaitwa Lavalier microphone Macro Cravats. So mic nzuri sana. Ukihitaji mic hii basi wasiliana na sisi utaipata ya kwako. Hii ni Rabaone.